Mikono zetu juu tunapoenda kuimba wimbo wa kuabudu, ili taweza mwombea mtumishi wa Mungu na aweze kuja kutubariki. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Ninahitaji mkono wako, ninahitaji unibariki. Mkono wako, ninahitaji mkono wako, ninahitaji unibariki. Nahitaji Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Jehova Ebeneza, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, tunainua jina lako, tunakusifu. Asante Kristo, maana wewe ni Bwana, tunakutazamia. Huu ni wakati wako Mungu, mtumishi wako amesimama na tuko mbele zako Ebeneza, tunanyenyekea. Tazama huyu kiongozi, tazama huyu mchungaji, tazama huyu mama, tazama huyu kijana, tazama huyu mshirika. Tuko mikononi mwako, tunanyenyekea Jehova, tunahitaji mkono wako, iguse ndani ya mioyo zetu. Bwana utubariki, Jehova utunenee, Jehova utuone, Jehova utuponye katika jina la Yesu. Tunakuja kinyume cha mwovu shetani, tunapigania roho za giza za kuleta utairu, pepo ya kutosikiliza, pepo ya confusion, we destroy your power in the name of Jesus. Jehova Nisi, Mungu wa neema. Roho Bwana tunakupenda. Roho Bwana tunakushangilia. Roho Bwana tunakushangilia. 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 Utubariki. Asante Mungu wetu. Mwinua mtumishi wako na mkalimani wake. Bariki Jehova Nisi, kwa maana wewe ni Jehova. Takapo Bwana kutubariki. Sifa na utukufu zitakurudia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Nashukuru tena mno Mama District na overseer na ofisi yao
Awekchini kongoi Mama District Overseer ak ofisisiek tugul
kwa kuona tena ni vyema nije nihudumu.
amun kiker kole mie anyo tuyoni.
Kuna watumishi wazuri zaidi kuniliko.
Mi kiboitinik che miach kosiron.
Hata mimi najiona sijui kuzungumza,
Mara kasarta kimongen ang'alal
lakini waliona nikuje kuhudumu.
ako kiker kole yomegei anyo.
Si Mungu awabariki tu sana.
Ngoberurok kityo Jehova.
Mungu awabariki sana.
Ngoberurok Jehova.
Kericho ikuwe na amani.
Ngoteb kalyet en Kericho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimesikia kufurahi tena ni kwa sababu ya uchungaji.
Kabaibait kokeny en kiboitinik pastaek.
Hawa wachungaji ni kiboko yao.
Mamiach amdoik chekerkot.
Hai, hawa ni wangwana.
Chu ko biik che wangwana, takorinik.
Hata no wonder Nyang'ori kwa conference hawakwenda kukaa Kiboso.
Akot en kasartab Nyang'ur mabo kobur en Kiboso.
Walikuwa kwa conference mpaka siku ya mwisho.
Kibur en conference kot kobek tuyet.
Si mnaona vile wamekaa hapo mpaka siku ya mwisho?
Mokere kobur kora kunoto kot kotwoisi tuyet.
Ninawaomba tu muwalinde vizuri.
Asome kityo ale orib biik amdoichu.
Walinde vizuri.
Orib komie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kutokana na ulinzi huo mtapata baraka za ajabu.
Ak en ripset neu non kiberurok.
By the way, Kericho ni wilaya moja tamu sana Kenya.
Netai korok Kericho ko agenge en wilaya en Kenya chekororon.
Na hawa ndio wachungaji naona wanatosheka mahali hapa.
Ak akere ale yomotin amdoichu komie.
Mungu awainue zaidi.
Ngokanaptak Jehova.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Wale ambao walikuja jana.
Chekobwone amut.
Naitwa Pastor Ruben Mudembe.
Kikuren Reverend Ruben Mudembe.
Mimi ni overseer wa Kongoni.
Overseer nebo Kongoni.
Nilitoka huko nikawaambia naenda Kericho.
Kianyon en olin ale awendi Kericho.
So nikawaambia nyinyi mshughulike tu na maneno yote ya Kongoni.
Kialion ng'alek tugul chebo Kongoni kobokokwo.
Sasa mimi niko Kericho mpaka Jumapili.
Ami Kericho. Akoi Jumapili.
Sasa hawajanipigia masimu sana.
Tom kobirwon simoisiek ine.
Si ni wazuri?
Amiach akichek.
Wacha tuwapigie makofi.
Ongebirchin eut.
Bwana asifiwe. Mchungaji yule ambaye nilikuja naye
Kiboitiot nekikakibwan tuan
anaitwa Eric Nyang'or Onyango.
kikuren Eric Nyang'or Onyango.
Alienda jana.
Kowektagei amut.
Alitumia simu saa 4 ya usiku
Koyokwon simoit sait 4 nebo lang'at.
akaniambia sasa ndio anafika nyumbani.
Kole ni karait kaa nguni.
Nikashukuru Mungu.
Ale Jehova kongoi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Hata watoto wangu wamesema, "Hey, baba, salamia hao watu."
Ako lagokchuk kole ikat bichon.
Kwa sababu walikuwa wananipigia simu wanasikia vile mnaimba.
Amun kobirwon simoit kokose ole otiendoi.
Kijana wangu mkubwa akasema, "Hey, na hapo ni moto sana."
Koleon werinyun neubo kilole maat en lon soiti.
Nikamwambia hapo ni moto.
Ale ilole any kunon kemwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona ni kama alikuwa anatamani sijui ningekuja na yeye.
Akas ale katainam kole akito kibwone tuan.
Next time nitakuja na yeye.
Kasarta age amutu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie jirani yako wewe ni mtu wa maana.
Lei chitab kokwet ibo komonut.
Niwaambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie uko mahali pazuri. Praise the Lord.
Hakuna kitu kizuri kama kujikubali.
Mami kit nemie kosir iyangei.
Unapojikubali unakaa mzuri.
Yeiyangei kou yeu iburi komie.
Na hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha yako.
Mami kit nemie kora kosir isob sobet ne neng'ung.
Katika maisha, ishi maisha yako.
En sobet isob sobet ne neng'ung.
Wewe sikiza mafundisho, alafu yakusaidie kuishi maisha yako.
Kas konetisiet Sikokonin isob komie.
Na Mungu atakubariki kwa hali yako.
Koberurin Jehova en banda.
Maana Mungu wetu anatuona mpaka ndani ya mioyo yetu.
Amun kerech Jehova akoi oritab mugulelwekyok.
Anajua haja ya mioyo yetu.
Ingen somutikab mugulelwekyok.
Na amesema kwamba atakutana nayo.
Ako kole kituitosi ak somutikuk.
Bwana asifiwe. Anasema katika kitabu ya Yeremia 29:11,
En Yeremia 29:11, komwoe kole tindoi tetutik chemiach
ana mipango mizuri na anatuwazia mawazo mazuri, Mawazo ya kutuendeleza na kutubariki.
ak kobwotyech chemiachen. Kabwatutik chekonech kebe tai.
Kwa Mungu wetu ni Mungu mzuri.
Jehova nenyon ko Jehova nemie.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Alafu nilipata changamoto moja tangu Jumanne.
Kwanyoru ng'oliot nebo kong'eten kasitab oeng.
Bwana asifiwe sana. And this is very rare.
Mabitet, kianyoru cherset ne mabitet.
Yaani it is very rare.
Mabitet.
Bwana asifiwe. Kukuwa na mzee wa Madam Dio hapa
Kemi ak boiyotab overseer en ireu
tangu Jumanne, huyu ni mtu wa Mungu.
kong'eten kasitab oeng, Chitab Jehova.
Sijaona.
Tomo aker.
Wanaume wana shughuli mingi,
Murenik kotindoi boisionik chechang.
Hata ingine haina maana, wanajipea tu shughuli.
Akot alak komotindoi komonut, bore kityo kasit.
Lakini huyu ndugu amewacha shughuli zake zote.
Ko kibakach tupchoni boisionikyik.
Bwana asifiwe sana. Na naona anaweza kuwa pastor mzuri.
Asante. Ako akere koik pastor nemie.
Huyu anaweza kuwa pastor poa.
Imuche koik pastor ne maya.
Simruhusu tu nimwombee Mungu afanye maneno. Piga magoti hapo, pastor. Tangu leo muite pastor. Halo? Tangu leo uite Pastor Koech. Tunataka wanaume wazuri kama huyu. Si msimame tu mninyoshe mikono ya baraka. Mikono ya baraka. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninashukuru tena, nakushukuru mchana wa leo. Ni kwa sababu ya ndugu Simon Koech. Huyu ni mtumishi ambaye amejitolea ni kwa ajili ya kazi yako. Baba, wanaojitolea jinsi hii usiwaache. Na Baba, nimemweka wakfu mchana wa leo kwamba atakuwa mtumishi katika dhehebu hili. Endelea kuchochea kipawa kilicho ndani. Endelea kummiminia baraka za ajabu. Endelea kufungua milango na madirisha ili utumishi huu ukakite mizizi ndani mwake, akapate kutumika na akabarikiwe. Ni katika jina la Yesu nimeomba. Amen. God bless you. Sasa ukimwona unamuita Pastor Koech. Hata tena naomba Mungu afanye tena maneno.
Akot kokeny asoe Jehova Koyai kiy.
Huyu mama akuwe assistant chief.
Koik mama ni assistant chief.
Hii vitu mpaka vinyakue bwana.
Tuguchu akoi kenam.
Yaani akisimama akianza kuaddress vitu,
Yaani kotelel ak kong'alal en kiy.
Hata Pastor Eric aliniambia, "Bwana, this one is an administrator."
Koleon ot Pastor Eric inoni ko yoe boisietab
Anapanga hivi vitu na kupanga na kupanga.
Pongoni, pongoni, kotete.
Hakuna kitu anasahau, hana reference.
Mami kiy neutyen ako matindoi kiy nesomoni.
Hey. No, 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 no. Huyu akuwe assistant chief. Piga magoti. Piga magoti. Hallelujah. Hallelujah. Tukisema mama district assistant chief,
Kemwa kele mama district assistant chief.
Kabla hajafanya maneno mengine anaomba.
Kotom koyai kiy tugul alak tugul kosoe.
Kama layman.
Kou layman.
Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tena tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako. Namleta mama mpendwa mikononi mwako. Baba, hata nafasi hizi ambazo zinapatikana katika serikali, tunahitaji achukue mmoja. Tunatangaza yeye kuwa assistant chief. Mungu wangu, mpe kibali machoni pako, ili baraka hizi zikafanane pamoja naye. Atakapokuwa anatembea, Mungu wangu akamwone kama kiongozi katika dunia tena kanisani, ili mwangaza wako ukaonekane. Asante ni kwa sababu utakuwa mtetezi wake. Ni katika jina la Yesu nimeomba. Piga Yesu makofi.
Nani mwingine anataka kitu?
Ng'o nemoe?
Nasikia niko na upako wa kuweka watu wakuwe viongozi.
Akose atinye kailet akonor biik koik kandoik mami.
Momi? Momi? Momi?
Ng'o nemoe kiy?
Haya, wacha sasa tuhubiri.
Kwenang kiamden
Bwana asifiwe sana. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo.
Ng'any koboton Kitabutab Taunet.
Mwanzo 37.
Taunet kurgetab 37.
Mwanzo 37.
Kurgetab 37.
Mstari wa 27
Kinamen 27 Akoi 29.
hadi 29. Neno la Bwana linasema,
Mwoe ng'oliot kouni.
haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akaenda Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake.
Mwoe ng'oliotab Jehova kouni kole, ongebe anyun kealdechin Ismaelik ako amongeyochin kiy neya, amun inendet ko tupchenyon akobo korotikyok. Ak kikas tupchosiekyik ng'alekyik. Yeityo kosir yoton chemung'arainik chebo Midian, ak kimong Joseph kolong en keringet, ak koaldochi Joseph Ismaelik en fedhaisiek 20. Kiimut anyun Joseph kwo Misri. Ak kiwechgei Ruben kwo ole mi keringet, ak kokero kimakomi Joseph keringet, ak kikerer ngoroikyik.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka kuzungumzia kwa ufupi sana jambo kuu, uvumilivu katika kungoja.
Amache ang'alalen en nwokindo ale muitaet yon kike en kokenisiet.
Uvumilivu katika kungoja.
Muitaet en kokenisiet.
Yaani wakati unavumilia,
Yon imuitoi,
ukingoja kitu kinachotokea.
ikeni Kit nebitu anan nenyone.
Bwana asifiwe. Mahala ambapo nimepasoma
Ole kakesoman
ni watoto wa nyumba moja,
ko lagochu kobo kot agenge.
ni watoto wa mtu mmoja,
Lagok chebo chito agenge.
Lakini shetani aliwaingia,
Kobaten kichut icheket oindet,
shetani wa wivu,
oindet nebo ng'etkonda,
shetani wa uharibifu.
Oindet nebo weket.
Ni kwa sababu tu baba alikuwa amempenda mtoto mmoja,
Komwoe kole amun kikacham kwandanywan werit agenge.
Walimwonea mtoto wao mdogo wivu sana,
Kokeren kong nea towenywan
na wakampangia mambo mabaya, Walimpangia wamuue.
akotetyi tuguk cheyachen. Kitet kobar.
Bwana asifiwe. Ndugu yao mmoja akasema, hapana,
Komwa tupchenywan agenge kole achicha, matongebar.
tusimuue, Wacha tu tumtupe kwa shimo,
Ongewirchi keringet,
tuue mnyama, alafu tuweke nguo yake mzuri tupelekee baba.
Ak kebar ak kinde kenam korotik chebo tiondo nekakibar kinde ngoroik ak keipchi baba.
Alikuwa anaitwa Ruben.
Kikikuren Ruben.
Yaani wakati nilikuwa nasoma hii maneno kwa shule,
Kinasomani ng'alechu en sukul,
nilienda nikaambia baba na mama, asante kwa kuniita Ruben.
abolei sigikyuk, Kongoi amun kiokurenon Ruben.
Nataka nikuwe mtu ya huruma.
Amoe chi nebo rirgei.
Haleluya. Niliambia Bwana, mlinichagulia jina mzuri sana.
Kialewenwon kainet nekaran.
Yaani Ruben hakutaka ndugu yao auawe.
Kimomoche Ruben kebar tupchenywan.
Lakini ndugu wengine walisema huyu muota ndoto lazima tummalize.
Komwa alak chetupcho kole inendet neirwoti ko lazima kebar.
Maana anaota ndoto ni kana kwamba anataka kuwa juu yetu.
Moche koet en echek.
Bwana asifiwe sana. Wakawa wanapanga jinsi ya kummaliza.
Kiatet ole muche kowong'undo
Lakini yeye aliendelea kuwa mnyenyekevu.
Kitestai ine koming'ingei.
Aliendelea kuota ndoto.
Kitestai korwoti.
Furaha yangu ni kwamba licha ya hatari ambazo zilikuwa zinamzunguka,
Boiboiyenyun ko
Kiungu.
Ako kiru karwotitosiek chekororon.
Halo. Kumbe hata katika nyumba yenu kuna watu ambao wanaweza kukuchukia.
Akot en kong'wong mi biik chemuche kototin.
Mnakula pamoja na wanapanga vitu mbaya.
Oamishei tugul akopongoni tuguk cheyach.
Mnatembea pamoja na wanakuona kama mnyama.
Yani obendote tugul kokerin kou iwomi
Lakini Mungu anakuona kama mtu wa maana sana.
Kokerin Jehova ibo komonut ine.
Haijalishi watu wanakuona namna gani.
Mamaken kiy kele kerten ano biik.
Wakati Mungu anakuona vizuri, endelea kuota ndoto za maana.
Yekerin Jehova komie, Testai iker chekororon.
Endelea kufikiria vitu vya Mungu.
Testai ibwat tuguk chebo Jehova.
Endelea kuvumilika kutumika katika nyumba ya Baba.
Testai iboisien kotab Jehova.
Maana Yesu hatakuacha.
Amun mabokokten Jeiso.
Baba hatakuacha. Hata watu wakuja kinyume chako, Baba atabaki na wewe.
Mabokokten Baba. Akot ndabwone biik kobatan, koterter Jehova akinye.
Maana nguvu zake zinashinda nguvu za maadui.
Amun kimnotenyin koterter kimnotetab bunik.
Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu akaangalia akaona hawa jamaa
Koker Jehova kole bichu
akili yao ni kidogo.
ng'omnotoshekwak ko mengech.
Akasababisha wa Misri wakatokea kule juu, wa Ismailia.
Kokany koyai Misri na Ismaili kobwa en barak olin.
Yule mwenye alikuwa na roho mbaya sana
Nekitindoi muguleldo neya inei.
akaona huyu jamaa tukimuuza tutapata pesa.
Kole ngot kialde chichi kenyoru rabinik.
Tutapata pesa.
Kinyoru tuguk.
Kinyoru tuku.
Kinyoru rabinik.
Hallelujah. Praise the Lord. Yaani aliona ndugu yake kama pesa.
Kiker netupcho ko rabinik.
Hakumuona kama ndugu.
Maker kotupcho.
Alimuona kama pesa vipande 20.
Kiker netupcho ko rabinik. Kon siling 20 kityo.
Siling, siling. Chap, chap, chap. Hallelujah. Kumbe hata adui akikuchukia,
Ka yon kawechin bunyondeng'ung
anaona vitu vya maana ndani mwako.
kokere tuguk chebo komonut en inye.
Hey, praise the Lord. Ambie jirani endelea kuvumilia.
Lein otinye.
Hata adui akuchukie mpendwa, kuna kitu anapenda ndani mwako.
Akot ndasowechin komi kit nechome en oring'ung.
Na anaona anaweza kupata suluhisho kupitia kwako.
Akoker kole imuche konyor wolunet koyop inye.
Sasa adui hata akikuchukia, ukitoka atalia tu tena.
Akot ndawechin bunyondeng'ung yewe kora korire.
Ni kwa sababu hajatimiza makusudi yake.
Amun tom kotwo timotikyik.
Kuna kitu anatafuta ndani mwako.
Mi kit necheng'e en inye.
Lakini ni kwa sababu tu shetani ameweka roho mbaya ndani.
Amun kityo kinde oindet tamlet ne en orit kowechin akochomin.
Anakuchukia na anakupenda. Halo? Bwana asifiwe sana. Halo? Hamjaona mtu anasema hii kitu ni mbaya sana.
Tom iker chito nelen ya kii kabisa.
Hii ni kitu ni mbaya sana, anakula mpaka anamaliza na anasema hii ni nini hii? Ni nini hii?
Kere kole ya kii akwame kotore kole nee ni kere koya.
Yeye anaona ni mbaya, lakini tumbo inasema leta.
Ko moet kobore ngobwa.
Halo? Bwana asifiwe. Yusufu walifanya mambo haya na yeye amenyamaza.
Kiyai bichon, kiyai Joseph tuguchu kakosisyo.
Wakamtupa kwa shimo, yeye amenyamaza.
Kikiwirchi keringet amotwe.
Akasema, Mungu wangu, ile ndoto itimie.
Kole Jehova nenyun sikotwoisio karwotitoni.
Hata kama ni kwa shimo hapa itimie.
Ngot ko en keringoni kotwoisio.
Wakamwachilia ndani,
Kowirta kole pup kwo wii.
hakuna mfupa ulivunjika.
Mami kowet nekilot aenge.
Halo? Ruben akamuuliza, uko mzuri?
Kolechi Ruben imi komie.
Akamwambia yeye, tulia tu.
Kole moiten inye.
Bwana asifiwe sana. Akaambia ndugu zake, twende tuone ng'ombe huko juu.
Kolechi chetupcho bokeker tuga en yun.
Ili aseme naenda kwa choo, kuja furuta haraka, akamwambia kimbia nyumbani.
Asikong'alal kole inachut yu konyokochut kolabat.
Wale jamaa hawakutoka kwa shimo.
Mamong bichon en keringet.
Yeye akaenda kwa ng'ombe akaongojea huko, na huyu jamaa wanasema hapana.
Kiba bichu boker kole ni acha.
Tumepata yeye.
Kakenam chito.
Tumepata.
Kakenam.
Wewe muota ndoto wewe.
Inye nicham irwotiti.
Kwisha maneno yako.
Kabek ng'alekuk.
Kwisha kabisa.
Kaibeku pkoi.
Kaiko poi.
Kaibeku nebo pkoi.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Lakini yeye amenyamaza kama kondoo.
Kasis ine en olin ku kechindet.
Anazungumza na Mungu wake.
Ng'olole ak Jehova nenyin.
Wapendwa, kumbe mambo yanapoenda hivi hivi, usiende hivi hivi.
Yeba ng'alek kole komatiwe akinye kole.
Zungumza na Mungu.
Ong'alal ak Jehova.
Zungumza na Mungu.
Ong'alal ak Jehova.
Zungumza na Mungu.
Jehova.
Mungu anakulinda.
Ribin Jehova.
Yeye anakuhifadhi.
Akotekten.
Yeye anakujali.
Makenin kiy Jehova.
Alijali Yusufu kwa shimo.
Kimaken kiy Joseph en keringet.
Akaleta wafanyabiashara.
Akomut biikab mung'aret.
Wakakuja wakatamani yeye.
Konyokotainan inendet.
Ile kitu wewe unachukia, hata wengine wanatamani.
Kit neiweshe komi biik alak chemoche.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inendet kocham chemung'arainik.
Wafanyabiashara wakampenda. Wakati walimpeleka kwa mnada, tena mkubwa wa Misri akapenda yeye, akaona kitu kizuri ndani ya Yusufu.
Kingoib ak kwal ndonyo kocham neo nebo Misri koker kit nemie en Joseph orit.
Ah, pigia Mungu makofi.
Kopirchi Jehova eut.
Yaani Mungu anaweza kusababisha wewe ukuwe mtamu hata mahali watu wakujui, ukuwe tu mzuri, bora tu una uvumilivu ndani ya moyo wako.
Imuitoi kityo koyae Jehova ot iwe ole makingenin kochamin biik ak koyanin.
Kitu ambacho kinaumiza watu wetu, wanataka vitu vya haraka haraka, wanataka wakimbie haraka haraka, wanataka washikeshike haraka haraka.
Kit neiumisoni biikyok komoe tuguk chebo chaktaet chaktaet. Moe korwai korwai korwai. Moe konam konam konam.
Kuwa mpole ndugu yangu, dada yangu, kuwa mpole, maana Mungu wetu anajua mahitaji yetu.
Muiten tupchenyu. Chepkamatun muiten. Amun ingen Jehova kit nekimokyinigei.
Haleluya! Hata uwe kwa msituni huko, Mungu atakuleta.
Akot ndemi osnet olin kocheru mutu Jehova.
Praise the Lord.
Amen.
Daudi alikuwa msituni, walimngoja, walimngoja, walimngoja mpaka akaletwa, kwa sababu Mungu alikuwa amesema.
Kimi Daudi osnet kokikany, kiiken, kikany akoi kimut amun kiakomwa Jehova kole awendi mpaka Kawangware.
Tena tu nipite Kawangware Forest.
Awendi abun osnetab Kawangware.
Sasa daraja ilikuwa hapo mbaya, walikuwa wananyongea hapo watu.
Kimi darajet neya. Kicham kebore biik en yet.
So yeye akasema, Mungu wangu nisaidie.
Kole Jehova nenyun, toreton.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na wakati alifika kwa ile daraja saa 4 usiku, akaambia Mungu nisaidie, Mungu niongoze.
Kingoit darajet sait 4 nebo kemoi, kolei Jehova toreton. Jehova ndoiwon.
Akafika akapata wanaume wanne.
Koitita konyor murenik ang'wan.
Yeye alitembea kama askari.
Kiwo ku askarindet.
Akasema habari zenu.
Kole omune?
Wakaambia mzuri.
Kole kichomegei.
Akapita.
Kosir kwo.
Na wakawa wanatetemeka, walifikiri ni askari.
Koiywei kobore askarindet.
Akapita akaenda.
Kosir icheket ak kwo.
Wakati alifika hapo mbele, akasema nimepita.
Kingoit taa kole konyon iman.
Alitoroka mbio kwa sababu alisikia wale nyuma kaka kaka, kumbe na wao walikuwa wanatoroka.
Kiwir ng'waek, kinam ng'waek. Amun kikas kakibore bore kaka kobore kibone akorwai akichek.
Sasa yeye anatoroka na hao wanatoroka.
Ngorwoe chun yun koloboti kokere olin.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Kumbe kuna yule alikuwa anafuata huyu jamaa.
Kakimi nekisibi tupchoni.
Alisema kama huyu anaenda kupita hapa, hata mimi naenda kupita tu, nimfuate tu tupite na yeye.
Kakisibi kole kotkobo kobun yun kebendi tuan.
Sasa akasikia wai wai wai, wananiua.
Kokas kole ai kakibaran.
Akasema mimi nilipita hapo, sirudi.
Kole kiabun yoto maweksei.
Halo. Mungu ndio alimlinda.
Jehova nekirib
Ni kwa sababu alijua maono ambayo yako ndani mwake.
amun kiingen keret nekimi orinyin.
Mungu akijua kitu ambacho kiko ndani mwako ni kizuri, atakilinda kwa nguvu zote, ili maono haya yakapate kutimia, ili uwezo huu ukapate kuonekana.
Kenai Jehova kit nemi orit kole mie, koribe en kimnatet tugul sikotwo keronoto, sikotok keronoto.
Mungu hawezi kuacha kizuri chake kiharibike.
Mabokoche Jehova nekaran nenyin koyait.
Ambia jirani yako kuwa mpole bwana. Mwambie kuwa mpole.
Ilu nebo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alihakikisha maono ya Yusufu yanatimia.
Kiker Jehova kole keretab Joseph kokatwo
Yaani ilikuwa ni kwamba ndugu zake watamuinamia, hata baba yake atakuja kumuinamia, na watakuwa nasema mfalme uishi milele.
kikakile tatu kokutu biik chetupcho akot kwandanyi konyokokutuchi akole laitoriat sob keny.
Halo, pigia Yesu makofi.
Kopirchi Jesu eut.
Bwana asifiwe. Ambia jirani yako acha kuwa na roho mbaya.
Akai muguleldo neya.
Mwambie roho mbaya haitakupeleka mahali.
Ilei maimutin muguleldo neya.
Sasa umekataa kumwambia kwa nini?
Mwochi chito nerubekei.
Sasa kwa nini unakataa kumwambia wewe ndio una roho mbaya? Ukikataa kuambia jirani yako acha kuwa na roho mbaya, wewe ndio una roho mbaya.
Kotko memwochi norubekei kolen konye netindo muguleldo neya.
Mama, apring kabisa, apring.
Kale kokor ng'olyo nerupto en yu.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, najaribu kusema hivi.
Atieme amwa kouni.
Unapovumilia, uvumilivu unaleta ndoto za matunda mazuri.
Yon imuitoi kokonu muitaet logoek chekororon.
Unapovumilia, una uwezo wa kushinda majaribio yote.
Yeimuitoi itindoi kamuket iterter yomchosiek tugul.
Unapovumilia, unapanda mpaka kwa level nyingine.
Yeimuitoi inoktoi iwe kekonobten iwe tarajet age.
Sijui kama mtu Hallelujah. Praise the Lord. Sioni hongo yenye Yusufu alitoa.
Mami chokoriet nekibor Joseph en.
Kama kuna hongo ni mateso yenye alipata.
Ngot komi ko nyalilda nekinyor.
Kila mahali alijaribu kupigwa mateke.
Olda tugul ko kikityarat.
Halo. Sasa mtu anapoteza tu shilingi 100 anapiga nduru, hata akifika mahali pesa zinaangukia anaangalia hapo na amemaliza miezi 6. Unafikiri pesa itakuwa inangoja wewe hapa, anazungukia hapo, ati iliangukia tu hapo, iliangukia tu hapo.
Sungukoni chito ile kabet siling 100 kowochwoch en yu, bore kabet en yu, ile kokonyin kora 100 kotiweke.
Halo. Yusufu koti lake la kwanza lilienda.
Joseph kotit netai ko kiwo.
Akapata lingine kwa nyumba ya Potifa ikaenda.
Konyor age en kotab Potiphar kwo kora.
Na yeye aliwacha ikaenda tu.
Kobokokto kityo koba.
Haleluya. Ya kwanza hakupambana nayo.
Mabargei ak netai.
Walimtoa akanyorosha mikono ikaenda.
Kikileben kochul eunek kier keik.
Tena ya pili kwa nyumba ya Potifa akanyorosha mikono ikaenda.
En kotab Potiphar kora kochul eut keik.
Halo. Kwa jela alinyorosha mikono ingine ikaenda.
Koba kokoito kora nebo somok.
Akaenda kupata state house.
Koba konyor State House.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Birchi Jesu eut.
Kumbe hiyo vitu inaenda kidogo kidogo inakutengenezea kubwa.
Ka tuguchu bendi kokuten kochobun cheech.
Unapokuwa mvumilivu na kuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo, vitu vya maana vinakuja.
Yeimuitoi ak iku nekiyan en Jesu Kristo kobwone tuguk chebo komonut.
Hii yenye mmevumilia wiki mzima hapa,
Nekoromuite wikit en yu
mtapata marudufu.
konyoru chekinyilen.
Hii yenye mmekaa hapa tangu Jumanne hii, aya, angalia tu polepole na uchukue kalamu na kitabu uone vile Mungu anafanya.
Nekorobur kong'eten kastab oeng kanyinye. Ip kilamit ak kitabut siker ole yoito Jehova.
Hii haitaenda bure, mpaka mtu atabarikiwa, mtu atainuliwa hapa, mtu atakuwa na ushuhuda, mtu atatembea akiringa.
Mabendi buch akoi kiberur chi, akoi kekanapta chi en yu, akoi kobit baornatet en yu, akoi wendi chito koringoni amun kinai utiet nekikeni Jehova.
Ni kwa sababu alijua siri ya kumngojea Baba. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Otachinot Jesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, Mungu anataka wanaomngojea.
Moche Jehova biik cheikeni inendet.
Mungu anataka wanaovumilia.
Moche biik chemuito.
Mungu anataka wanaomjali.
Moche Jehova chemaken kiy.
Mungu anataka kuinua mtu hapa.
Moche Jehova konap chi en yu.
Mungu anataka kufanya mambo yake mahali hapa.
Moche koyai Jehova boisiet en yu.
Jinsi alimfanyia Yusufu, ameona Yusufu hapa, anataka kumtendea.
Kou ye kichop Joseph. Akoker Joseph komoche koyochi.
Niliwaambia kwamba Mungu hatuangalii kama kundi, anaangalia mtu binafsi.
Kokamwa kole makere Jehova kikundit, kere chito ko agenge.
Anakuona kama mtu mmoja.
Kere ko i chito.
Yeye hatuoni kama watu 500.
Makere biik 500.
Yeye anakuona wewe peke yake.
Kerin inyegen.
Kama unaitwa Kipkoech, anaona Kipkoech.
Kot ko Ipkoech kokere Koech.
Kama anaona Chepkurui, anaona tu Chepkurui.
Kot ko Chepkurui kokere Chepkurui.
Haoni machepkurui, anaona Chepkurui.
Makere Chepkurui chechang, kere Chepkurui agenge.
Halo? Halo?
Amen.
Na kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, anataka kubariki mtu jinsi alibariki mwanzo, jinsi atabariki kesho, jinsi anafanya vitu kila siku, yeye anatendea walio wake.
Amun taunet ak kakesunet komoe koberur chi kou yekiberur en taunet ko kou yeberure karon ak kou yeyoe betut koyochi chechik.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nazungumzia Mungu wa Israeli.
Ang'alalen Jehova nebo Israel.
Nazungumzia Mungu mwenye uwezo.
Ang'alalen Jehova neimukto.
Nazungumzia Mungu mwenye baraka.
Ang'alalen Jehova ndo kaberuret.
Nataka huyu Mungu akutembelee.
Yete rutechi Jehova.
Nataka huyu Mungu akutendee jambo.
Amae koyoun kiy Jehova.
Nataka huyu Mungu akujali.
Amae ko Jehova komain kiy.
Nataka huyu Mungu akuinue.
Amae Jehova kokanapten.
Nataka huyu Mungu akujibu majibu yako ili ukaseme shwari, Mungu wa Yusufu amenitembelea.
Amae kowolun Jehova sobeng'ung. Simwa ile man Jehova nebo Joseph ko kakorutechi.
Simama mahali umekaa.
Tonon en ole imi.
Simama mahali umekaa.
Tonon en yetebi.
Nahisi Mungu anatembelea mtu leo.
Akase korutechi chi Jehova raini.
Nahisi Mungu anatembelea mtu leo.
Akase korutechi Jehova.
Nahisi Mungu anatembelea mtu leo.
Akase Jehova korutechi.
Natamani Mungu akutembelee.
Amae korutechi Jehova.
Praise the Lord. Hallelujah. Wacha kutoa hongo upate promotion.
Matikoite kipkulkulit asikenam.
Hiyo haitadumu, hiyo haitadumu.
Makoeke chon.
Ya Mungu hata mtu akuja apite mbele.
Chebo Jehova okot ndakakoute chito tai.
Mungu anamsukuma kando kwa mtaro kwa sababu ya Mungu mpaka ilindwe.
Kotorto Jehova kwo mtaroit. Amun chebo Jehova akoi komuta.
Mchana wa leo nataka niombe na mtu mahali hapa, mtu yule ambaye anatarajia kutoka kwa Baba, mtu yule ambaye anatarajia kutoka kwa Jehova, mtu yule ambaye anasema navumilia nikitazamia ufalme wa Mungu, mtu yule ambaye anasema majaribio haya yananipa uzoefu wa kumheshimu Mungu, mtu yule ambaye anafurahi katika mateso akijua Mungu atamuinua.
Betutab ra moche asochi chito neikeni koyob Jehova. Neikeni koyob Jehova. Nemwoe kole kiamuite. Akeni torornatetab Jehova. Nemwoe kole mauti kokonon kimnatet ak kiatekis Jehova. Chito nebaibai en nyalilwogik kongen kole kanapto Jehova.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alifurahia waliponiambia Jina la mwanao Yesu Kristo, ninakupa sifa mchana wa leo, ninakutukuza mchana wa leo, ninakuinua mchana wa leo. Neno hili limekuja na nguvu za ajabu. Baba, Roho wa Bwana ametukumbusha mambo ya ajabu. Namleta mpendwa huyu mikononi mwako. Amepitia kwa mateso kama Yusufu, lakini najua una mpango mzuri na maisha yake. Baba, unamuinua kutoka kwa magonjwa haya, unamuinua kutoka kwa maskini huu, unamuinua kutoka kwa maadui. Baba, unamuinua na kumleta juu. Mungu wangu, unamtenda yaliyo mema. Baba, unamtenda yaliyo mema. Hata unasema kumbe ni Mungu aliyekuwa anafanya. Wacha kuinua wewe Baba, maana unastahili kuinua. Nakataa nguvu za giza.
Jina la Yesu.
Ninakataa nguvu za giza. Ninakataa nguvu za giza. Ninaharibu mipango ya giza dhidi ya wateule wake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo, vikapate kushindwa. Natamka neno la baraka juu ya wapendwa hawa. Watoto wao wanafungua shule kesho. Amani yako ikafuatane pamoja na wao. Linda mashule zetu, e Mfalme. Funika mashule zetu kwa damu ya mtoto Yesu. Nakemea roho wa kuchoma mashule. Nakemea roho wa kuharibu mashule. Nakemea roho wa vita katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba utukuzwe. Mungu wangu uhimidiwe. Ulinzi upatikane barabarani. Funika magari ambayo watatumikia wapendwa wao kwa damu yako. Wafike nyumbani salama. Waone amani ya ajabu. Waone baraka zako ndani ya maisha yao. Bariki wilaya ya Kericho. Bariki wachungaji wa Kericho. Bariki ofisi ya wilaya. Bariki viongozi wa assembly. Bariki washiriki wa assembly haya. Mungu wangu, endelea kuleta ufufuo katikati ya watu wa Mungu. Katikati ya watu wa Mungu. Wakaone ushindi wa ajabu. Asante maana umetenda.
Yes.
Uhimidiwe Yesu maana umetenda.
Yes.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.